Mtumishi. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina. Habari wazima.
Namshukuru Mungu mimi mzima.
Afadhali nimekuona Dori. Yaani unajua Dori, nimekuona kutafuta muda mrefu sana. Yaani namshukuru Mungu nimekuona leo.
Amina.
Sasa Dori, nilichokuja kukuambia ni kitu kimoja. Bwana ameniotesha ndoto kubwa sana. Ndoto? Kuhusu wewe bana. Akaniambia maono haya kwamba nije nizae na wewe watoto. Yaani ni jambo Mungu, namshukuru Mungu ameniambia jambo hilo, tuzae watoto.
Yaani mtumishi. Yaani utukufu kwa Mungu. Yaani Mungu Bwana mwacheni aitwe Mungu. Yaani mimi siku zote ndio maana mimi namwimbia na muabudu kwa kweli kabisa. Yaani mtumishi kama ulikuwepo. Mimi mwenyewe nimepata maono. Unaona?
Ndio.
Yaani nimepata maono kwamba wewe ndio kuja kunistiri ama lazima unayo. Maana mimi hapa nimeathirika na maukimwi na makorona, kwa hiyo wewe Mungu akanipa maono kwamba wewe utakuja kunioa. Kwa hiyo yaani Mungu ni mkubwa sana. Yaani uko sawa sawa. Wewe umepewa maono na mimi nimepewa maono. Kwa hiyo inatubidi tuyatekeleze maono ya Mungu.
Mama yangu we. Sasa sikiza, nilikuwa sijamaliza hiyo.
Mengine tena.
Nilikuwa sijamaliza. Sasa Mungu huyu aliyonionyesha ndoto hiyo. Lakini Mungu aliponiambia maono haya nilikataa. Nikamwambia mimi yule ni muumini wangu na siwezi kuzaa naye.
Sasa unakataje maono ya Mungu?
Mungu yule mzushi tunaweza kama amenikosea. Sasa nakwambia, Haleluya, amina tu.
Mchungaji, mbona unaondoka?
Yaani yule Mungu yule inaonekana leo umekosea kuniambia maono yale bana.
Hatujamalizana mchungaji, maono ya Mungu ujue Mungu kakuonyesha maono mema.
Hapana, Mungu yule, unajua Mungu anaweza kosea bana. Hapana.
Mnajifanya wachungaji kumbe mnakula kondoo wa Bwana. Uone taibu ni eti Mungu kanionyesha sijui tuzae, sijui tufanyeje.
Bana wewe kana.
Leo nimekupatia.